Basi huyu alikuwa ni AT Alitoli.
Mm. Eh.
Kakuzungumzia vizuri mama.
Eh.
Sawa sawa mwanangu.
Hebu tupe yako ka story kidogo kuhusu safari ya kwenda Marekani.
Marekani hiyo.
Ni kweli ilikuja taarifa kwamba nahitajika mimi niende Marekani,
Mm. Ndio.
Ndio.
na msanii mwingine alikuwa ni yeye AT na marehemu Mwingereza, Mwenyezi Mungu amrehemu sana.
Amin, amin.
Peponi, amin.
Basi mimi na AT tukaondoka zetu tukaenda mpaka pale ubalozi.
Mhm.
Sio mara ya kwanza kwenda Marekani.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza mimi nilienda kwa kupelekwa na marehemu Ruge.
Mm.
Mm.
Ikaonekana yani kila nikitaka kuchukua visa kwenda Marekani kuna kitu kinani kama kitu kinatengenezwa kutopata mimi visa ya kwenda kule.
Mm. Mm.
Nikajitahidi, nilikata visa mara mbili nakumbuka.
Mm.
Ndio nikapata ile safari nikaondoka. Nikaenda nikalifanya jambo kubwa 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 sana.
Mm. Wewe, ndio.
Do.
Watanzania waliokuwa kule, Waganda, Wakenya, Wazambia, yani wale walijitengeneza.
Mm. Mm.
Nikaenda kwenye klabu yao siku moja, walipata raha sana.
Waliburudika. Ah.
Na wazungu walikuwepo pia.
Yeah.
Sasa nilipokuja kuomba hii ya pili kwenda Marekani,
Mm.
walikataa kabisa.
Kwa nini?
Sijui, yani sikujua walikuwa na sababu gani
Da.
Aisee.
kabisa. Nikamwambia wenzangu, hii safari nyinyi nendeni, na waombea dua zote, mimi ngoja nibaki.
Mm.
Ndio mimi nikabaki, nikaenda Msumbiji.
Mm. Okay.
Ah, I see.
Mungu alikufungulia baraka.
Kabisa.
Eh.
Kuna hii kauli ambayo wanasema mziki wa taarabu umeshuka. Wewe kwa binafsi unaichukuliaje hii kauli?
Muziki wa taarabu haujashuka,
Mm.
Mm.
ila useme ni watu kutoelewa.
Mm.
Sasa hivi tuna muziki huu wa taarabu pamoja na kuna rusha roho, wengine wanaita tara dansi.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumeingia kwenye mambo ya biashara na hatuwezi kukataza watu wakapiga vile wanavyopiga, na ni taarabu ile ile.
Mm. Mm.
Sana sana walichoongeza ni spidi na kubadili mashairi kidogo
Yeah. Eh. Mm.
na kuchezesha sana, lakini ile hakuna ubaya.
Mm.
Taarabu haijashuka, iko pale pale, tunapanda tunaimba.
Ndio.
Kama tarehe 10 mwezi wa 12 mmeangalia Mlimani City tulivyofanya,
Ya, ya kwanza
Ya.
hakuna aliyepungua,
tukupongeze.
Ya, kweli kabisa.
hakuna aliyepungua.
Tukupongeze.
Watu wameimba vizuri, watu ni wale wale, muziki umepigwa vizuri, haijashuka, ila watu wameona kuna kitu kiko kimekuja kingine, hizi tara dansi
Mm. Mm. Yeah.
Miondoko.
na haya nini marusha roho.
Rusha roho.
Yani watu wanafikiri muziki umeshuka, haujashuka, muziki upo.
Umezungumzia hapo Mlimani City show ilifanyika.
Yeah.
Niliona umepata tuzo ya dhahabu kale.
Kabisa.
Tukupongeze kwa hilo.
Mm.
Ehe.
Mboni Masimba huyu ameamua kunipa tuzo mama yake.
Eh.
Tuzo. Ile tuzo ulivyosikia tu Patricia Hillary ulijisikiaje moyoni?
Kwanza alivyokuwa anataja,
Eh.
Mm.
nilifikiri anatoa tuzo kwa wale wenzetu ambao tayari wamesha kwenda mbele za haki, akina Dada Shakila,
Ndio.
Ndio.
kina Mzee Issa Matona na Asma Hamis kidogo na wengine wakina Bikidude.
Mm.
Nilijua hivyo.
Okay.
Mm.
Mpaka ameita mara ya pili, Mama Patricia, naomba uinuke uchukue tuzo.
Eh. Ukuamini.
Ukuamini unachosikia.
Nikasema yani kwa kweli hapana. Nikamshukuru Mungu, nikasimama, nikaenda pale nikapata tuzo.
Ehe.
Oh, hongera, hongera sana.
Nimepata kwa binti ambaye sikutarajia kwa kweli kwamba angeweza kunifikiria kwamba kuna tuzo.
Mm.
Mimi namheshimu, nampenda.
Mm. Ah.
Ni ametuthamini sana mpaka kufanya kile kitu.
Kabisa.
Sawa sawa.
Ehe.
Na Bi Patricia, ukipewa nafasi ya kuchagua au kuchagua msanii gani ambaye wewe ungependa kwamba ufanye naye kazi wa kisasa, wa zama zetu hizi sisi ambao miondoko sasa ishabadilika,
Kazi. Mm. Mm.
Wasanii wako wengi sana na wote natamani wote nifanye nao
ambao wewe unatamani.
Ufanye sawa.
kazi.
Mimi ningependa unitajie hata watatu na uwatajie wasikilizaji pia hata watatu tu ambao kwako
Watatu. Mm.
Haya basi, hakuna shaka.
wewe unatamani sana.
Kwanza naomba nimzungumzie AT.
Ndio.
Mm.
Ametamka kwamba anahitaji siku moja tufanye naye kazi.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Mm.
Mimi namwambia AT, mimi namfahamu vizuri,
Mm.
Mm.
natambua kazi zake,
Yeah.
Sawa sawa.
natambua ushujaa wake na kujituma kwake kwenye kazi.
Mm. Mm.
Aondoe mashaka, mimi niko tayari kufanya naye kazi.
Sasa amesikia?
Okay.
Mm.
Mwingine ni Barnaba,
Yeah.
Okay.
mwingine ni Zuchu,
Yeah.
Mm.
hata Nandy.
Sawa sawa.
Sawa.
Yani wako wengi, mimi napenda kufanya kazi na wote.
Na wengi ndio.
Wote napenda.
Okay.
Kwa hiyo wote ni watoto wangu, atakayejisikia kutaka kufanya kazi na mama mimi niko tayari. Akitaka hata Diamond, mimi niko tayari.
Sawa sawa.
Niko tayari kufanya na yoyote msanii.
Nadhani wataona kupitia DSJ TV hapo.
Kabisa wataona, watajua mama kawazungumzia nini na matamanio yake pia ni yapi. Nadhani vitu vikubwa.
Pia na siku moja hata hao wa zamani.
Yeah.
Hata hao wa zamani nikimpata Sabaha wa kufanya naye,
Mambo yatakuwa mazuri mashallah.
Kabisa.
Khadija Kopa nikisimama naye, Biafua nikisimama naye, yote inakwenda, kazi inakwenda.
Mambo yanakwenda vizuri.
Wakina Mwanaidi, yani yoyote mimi niko tayari.
Maana hapo itakuwa balaa, balaa zito, ardhi yenyewe itatetemeka.
Okay. Ehe, hapa kuna hii nyimbo yako inaitwa Call Me Mama. Hii nyimbo umefikiria nini? Unaweza ukatutonya kidogo, ulifikiria nini kuandika Call Me Mama?
Hii nyimbo sikuandika mimi, ameandika mtoto wangu. Anaitwa Hamnash, ni mtunzi ambaye yuko kwenye band na pia ni mwimbaji mzuri sana.
Yeah.
Sawa sawa.
Unavyomuona anavyoimba Bi Salmada, na yeye pia yuko vizuri.
Uko hivyo hivyo.
Yaani kiukweli waimbaji wangu wote wako vizuri sana.
Ndio.
Na ile nyimbo ambayo umeimba na Pamdie kama sijakosea,
Mambeza, inaitwa Mambeza.
ile Pamdie alikutafuta au ilikuwaje? Na wazo la ile nyimbo alilitoa nani? Ilikuwa ni Pamdie mwenyewe au ni wewe?
Pamdi ametengeneza ile nyimbo. Akaona haya mambo mengine haya lazima tushirikishe na wakina mama.
Ndio.
Basi akanichagua, akanifuata, akaniambia mama nakuhitaji, naomba unisaidie tuweke hii nyimbo vizuri, halafu tuimbe pamoja.
Ndio.
Ndo tukatoa lile goma.
Maana si mchezo.
Ilikuwa kwa kweli iko vizuri, tuliitendea haki.
Sana.
Okay. Kuna huyu bwana anaitwa Everest Mrope ameandika, anasema nimetokea Dar es Salaam na mkubali Bi Patricia.
Asante
Anasema miaka miwili iliyopita Lady Jaydee alirudia wimbo wake wa Njiwa.
kabisa.
Je, kuna makubaliano yoyote ambayo yalifanyika? Na je, ikitokea msanii mwingine anataka kurudia inaruhusiwa na taratibu zikoje? Nafikiri nishazungumzia, lakini jibu kwa niaba ya.
Kwa sasa siwezi kuruhusu mtu airudie kwa sababu tayari nimempa Lady Jaydee.
Okay.
Oh.
Yule ni mdogo wangu, ni family friend.
Ndio.
Tulifanya mapatano kwa kunipenda sana, kwa kuipenda nyimbo, na mara nyingi mimi nasimama naye kwenye band. Hata alipofikisha miaka 20 nilipanda mimi stage ile pale Mlimani City na kila mmoja ameona.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwa makubaliano kabisa, hakuna shida, na aliitendea haki.
Haki.
Nimemkubali, ni yeye ndiye anayeweza kuifanya hiyo kazi.
Ndio.
Wengine wanarudia, lakini kila mtu anamzidi mwenzie.
Naona.
Mwingine aliyerudia anaitwa Nali. Wamejitahidi kufanya vizuri kiukweli.
Wamefanya vizuri. Naona ana neno la kuongea mama hapo, upo kipaza.
Mimi nilikuwa nasema Lady Jaydee fundi.
Fundi. Yaani kwamba huyo mmemwona the best kati ya wote, si ndivyo?
Lady Jaydee anaweza.
Okay.
Oh, maanake kwa hiyo hata ile ambayo mapenzi ambayo kairudia Reisi kwa sasa
Racy.
Ile mapenzi.
pia maanake kwamba hauko tayari mtu mwingine akairudia tena.
Tena nataka niirudie mwenyewe sasa.
Okay.
Nataka niirudie mimi mwenyewe kwa ajili ya kuendelea kutumika kwenye band.
Sawa.
Sawa.
Basi huyo alikuwa ni Mama Patricia Hillary. Mimi nafikiri muda umeenda. Mama Patricia, kabla hatujamaliza naomba utupe Njiwa na Call Me Mama hapa.
Atupe kidogo mambo adhimu.
Mambo adhimu.
Imekuwa kama ndoto, yani mpaka siamini. Nina amani ya nafsi, furaha iso na kifani. Nilimtuma njiwa akufate, karibu yangu akulete. Kama hivyo.
Okay, na Njiwa.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umweleze afahamu kwamba napata tabu. Jamani, mapenzi yananitatiza, kulala siwezi, kusema siwezi, chakula sitaki na kiona sumu. Kama hivyo nyimbo zangu.
Yaani kiukweli sauti yako haipotei.
Asante, nashukuru sana.
Hatari.
Tumalizie hapo na Patricia Hillary Bendi ambayo umesema una wasanii wako 10. Kwanza tutajia wasanii wako then tuwaage.
Naomba nisiwataje kwa sababu natarajia Kuzindua bendi hii ni surprise.
Okay.
Sawa.
Mmebahatika kumpata huyu msanii mmoja, inatosha. Na ni kwa sababu kwenye uongozi yupo.
Tuage naye. Ndio, sawa.
Kwenye uongozi yupo na ndio maana mmeona leo amenileta.
Okay.
Hiyo ni surprise.
Basi tunaomba anti utumalizie na kionjo fulani afu tumalize kipindi.
Ehe. Tupe vitu.
Tupe vitu adhimu.
Ni mdodo na tatie mwai ni mdodo.
Awa,
Ni mdodo shangazie mwai ni mdodo.
awa.
Jamani ni mdodo.
Awa.
Awa ni mdodo.
Awa.
Shangazi ni mdodo.
Mashallah, basi msikilizaji wa Uchochoro Mwambao, tunamalizia na Mama Patricia Hillary kwenye mitandao ya kijamii tunakupata kwa kutumia jina gani?
Now.
Patricia Hillary unanipata pale, unanipata YouTube, kwenye Instagram, kwenye Boomplay, yani
Okay.
Kwenye
Tunakupata.
kila kona Patricia hivyo hivyo,
Instagram ni Patricia Hilary hivyo hivyo tu.
Patricia Hillary.
yani ukiandika tu Patricia Hillary kila kitu kinashuka.
Okay.
Utapata nyimbo zote.
Okay. Yeah, okay, kipindi kinakaribia kuisha, lakini kabla ya yote tunaomba tukushukuru kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya sisi watoto wako.
Uchochoro wa mwambao
Asante, nawashukuru.
Tunakushukuru kwa hilo, lakini pia shukrani zetu za dhati ziende kwa meneja wako
Amin.
kabisa.
ambaye alikuwa bega bega kwa bega na sisi
Nasi.
Kabisa kabisa.
kuhakikisha kwamba tunakupata.
Ni kweli.
Okay, basi msikilizaji, si hatuna la ziada, tukuache na njiwa huyo hapo.
Haya. Nashukuru sana, namshukuru IT kwa kuja kuwasupport. Basi na mimi hamna shaka tuko pamoja.
Lakini nimesahau kitu kimoja bwana. Sisi ni vijana wako na ni watoto wako.
Yeah.
Tunaomba baraka zako kwa DSJ FM, lakini pia kwenye uchochoro wa mwambao.
Na.
Sawa, hakuna shaka. Mimi niko pamoja na nyinyi
Ndio. Asante.
Ndio.
siku yoyote, saa yoyote mimi nipo.
Asante.
Baraka kubwa tumepata leo. Mama umetuheshimisha.
Tunashukuru baraka.
You are watching DSJ TV, the College Television.